Kuna mambo unafanya na unajua kabisa ni aibu hata kuyanena. Yaani hauwezi hata kumwambia mtu kwa sababu yamekuwa ni mambo mabaya, lakini unang'ang'ana nayo, unayashika, unayatetea, yanakugharimu, yanakutesa, yanakuumiza, lakini bado umeyakumbatia. Unajua kabisa kwamba haya mambo hayafai kabisa, hayafai kabisa. Unapaswa kuwa na ujasiri wa kuyaacha. Usiendelee kuyatenda mambo yaliyo ya aibu, mambo yasiyo mazuri. Unajitahidi kuyafanya in a fashion way, yani katika hali fulani ya kutaka kujificha. Mpendwa wangu, Mungu anakuona, anakuona kabisa. Hata kama utayalipia gharama, dhambi inabaki kuwa dhambi. Hata ukienda ukaifanya kwenye hoteli nzuri ya kisasa ya gharama, bado ni aibu hata kuyanena, hayafai hata kuzungumzika. Hata kama uliyalipia gharama kubwa, bado dhambi inabaki kuwa dhambi, imefungwa na aibu huko ndani. Wapaswa kuiacha, usiendelee kuifanya tena. Ukisoma katika Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5 aya ya 12, Waefeso sura ya 5 aya ya 12, tunaandikiwa maneno haya. Biblia inasema hivi: kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Kuna mambo unayafanya, unajificha. Wazazi hawajui, mume hajui, watoto hawajui, mke wako hajui. Unajitahidi kuyafanya kwa siri. Unasafiri, unatoka nje ya mkoa, nje ya mji, unajitahidi kwenda kuyafanyia mbali, lakini bado mambo haya ni aibu kuyanena. Wapaswa kuyaacha. Gaili huo uovu, amua kuwa mtu mwema, usiendelee kuyashika, usiendelee kuyafanya. Ndipo utaona neema ya Mungu ikidhihirishwa kwenye maisha yako. Utaona Mungu akikubeba na kukufanya kuwa mtu hai, mwenye nguvu, na baraka yake itasimama pamoja nawe. Natuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa kuwa wewe Mungu ni Mungu wa huruma na rehema. Wayajua mambo yote tunayofanya, wazi na siri. Yako mabaya tunayatenda. Yako mabaya ndugu huyu anayafanya, msaidie kuanzia leo afanye uamuzi wa kuyaacha. Amejitahidi kuyafanya kwa siri, amejitahidi kuyaficha, lakini bado mambo hayo ni aibu hata kuyanena. Neema yako iwe pamoja naye, amponye na kumwokoa, asiendelee kuifuata hiyo njia. Kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen.